Haleluya. Tarudia tena, nitasema ya kuwa wasionijua kwa majina naitwa Sister Mary. Yesu ni Bwana. Wacha nitwende moja kwa moja katika neno letu na tutaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 23, nitasoma mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 12. Yeremia 23 mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 12.
Rudia kitabu.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika. Nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na mvinyo, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Maana nchi imejaa wazinzi kwa sababu ya kuapa. Nchi imeomboleza, malisho ya nyikani yamekauka. Mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru. Naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watateremshwa na kuanguka hapo. Kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam, mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba uweze kutupatia ufafanuzi Jehova juu ya neno hili. Kwa kuwa Jehova Mungu ufahamu kutoka kwako na hekima na maarifa. Asante Baba, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wapendwa, neno tunaona linatufunza, linatuambia katika habari za manabii, moyo wangu ndani yangu umevunjika. Huyu ni Yeremia anasema maneno haya, anasema ya kuwa katika habari za manabii, ni habari gani? Ni habari nzuri ama ni habari mbaya? Wapendwa, tukiangalia hapa si habari nzuri. Ndio maana zinamfanya Yeremia aweze kutetemeka. Yeremia aweze kutetemeka kwa maana si habari nzuri ambayo ametoa kwa Mungu, ni habari ambayo ni ya kutisha. Anasema ya kuwa moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika, nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Wapendwa, tunaona hapa Yeremia anaambiwa juu ya manabii na juu ya waliwali, juu ya mapasta, juu ya wachungaji. Ameambiwa juu ya watu wale ambao wako katika nyumba ya Bwana, yale ambao wanatenda ni Mungu amemwambia. Maana nchi imejaa wazinzi kwa sababu ya kuapa nchi inaomboleza, malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Nguvu zao wanaponya kwa nguvu ambazo sio za haki, wanatenda kwa mambo ambayo si ya haki, wanatenda mabaya. Wapendwa, tunaona kuwa hata kanisa zimepotoka, hata nyumba ya Bwana zimepotoka, wanatenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wanatenda mabaya, nguvu zao sio za haki. Hebu wacha tuende katika Hosea, twende moja kwa moja katika Hosea 4:2, nasema nini? Hosea, nadhani niko na wewe. Twende Hosea 4:2, nasema nini? Haleluya. Hapana neno ila kuapa kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja Uchungu na wao. Wachungaji tubadilike, manabii, wainjilisti, watu wa Mungu ambao mnaongoza watu wa Mungu, ni wakati wa kubadilika. Mungu ako na uchungu na wachungaji na watu aliowaita kwa jina lake ili wakasimama kwa ajili yake. Mungu ana uchungu nao. Haleluya. Oh, nitasoma ule mstari wa 3 hapo katika Hosea. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, na samaki wa baharini pia wataondolewa. Mungu amekasirika, anaangalia hata kanisani, anaangalia hata katika nyumba zake aliowaita kwa jina lake. Sasa wanaharibu, wanatenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi katika kitabu chetu katika Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni wakati kama sisi watu wa Mungu tulioitwa kwa jina lake tuweze kuangalia yale tunayofanya katika nyumba ya Bwana. Tuweze kuangalia yale tunafanya katika nyumba ya Bwana, kwa maana Mungu ana furaha na sisi, ana furaha na wale amewaita kwa jina lake. Anaona wamegeukia kutenda mambo mabaya. Tutaona ule mstari wa kwanza, mstari wa kwanza Yeremia. Kumbuka tumeanza mstari wa 9, lakini nawapeleka mstari wa kwanza. Inasema nini? Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Ole, ole wao! Je, mchungaji wewe, nabii wewe ulioitwa kwa jina la Bwana, unatawanya ama unakusanya? Kwa maana Mungu ana uchungu, ana uchungu katika nyumba yake. Anaona watu sasa wanamchafua kwa matendo mabaya, wanajichafua kwa kutenda uasherati, wanajichafua kwa kuabudu miungu ambayo sio ya sawa. Sefania, twende Sefania inatuambia nini? Tutarudi kwetu, bado hatujamaliza. Wapendwa watumishi wa Mungu, ninasema hata utakaponisikia hapo hapo katika mtandao, tafadhali wachungaji tubadilike, tusiwe watu wa kuabudu miungu mingine na tunasimama katika nyumba ya Bwana. Mungu ana uchungu kwa yale tunayofanya katika nyumba ya Bwana. Mungu ana uchungu kwa yale tunayofanya katika nyumba ya Bwana. Tunafaa kuwa waangalifu kama watu wa Mungu. Tusiamini nguvu zingine isipokuwa ni nguvu zake Mwenyezi Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika Mungu atatusaidia. Tutaenda kusoma Sefania. Sefania 3 mstari wa 4 inasema nini? Manabii wake ni watu hafifu, wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu. Unasikia? Wameifanyia sheria udhalimu. Manabii wake ni watu hafifu, wadanganyifu. Makuhani wake wamepatia unajisi patakatifu. Makuhani ni akina nani? Makuhani ni wale ukaa katika nyumba ya Bwana, wanafanya unajisi katika nyumba ya Bwana, wanafanya mambo yao katika nyumba ya Bwana, udanganyifu.
Tumetenda uovu katika nyumba ya Bwana. Ni wakati wa kutubu kama wachungaji, ni wakati wa kutubu kama manabii. Tusionage ya kuwa Mungu ametuita kwa jina lake, kwa hivyo hatukosei. Tunakosea na Mungu anatuonya kupitia maandiko. Tubu! Tubu wewe nabii, tubu wewe mchungaji, tubu wewe mtume, tubu. Ni wakati wa kutubu. Tumechafua madhabahu ya Bwana, tumechafua patakatifu pa Bwana, na Mungu ana uchungu nasi. Sitajiondoa hapo, kwa maana hata mimi Mungu ameniita kwa jina lake. Ni lazima hata pia mimi nitubu. Hakuna kujiona it's like tunatenda haki, wengine wanatenda dhambi. No! Mungu anaonya manabii, Mungu anaonya maliwali, Mungu anaonya wote amewaita kwa jina lake. Anaonya hata wachungaji, hata walimu, hata waimbaji, hata wote wa intercessors. Mungu anatuonya wote tunaomfanyia kazi katika nyumba yake. Kwa hivyo mpendwa, simama nafasi yako kama mtumishi wa Mungu, simama nafasi yako na kutubu. Usiangalie makosa ya mwingine, angalia ya kwako na utubu kama mtu wa Mungu. Bwana kati yake ni mwenye haki, hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala akomi, mbali mtu asiye haki ajui kuona haya. Hii Sefania mstari wa 4 na wa 5. Tunafaa kuona aibu kama watu wa Mungu kukosa na kuna jinsi ka nyumba ya Bwana, kuna jinsi patakatifu pake Mwenyezi Mungu. Wapendwa, watu wa Mungu tulioitwa kwa jina yake, Mungu anayetutumia kama watumishi wake, ni wakati wa kutubu. Wewe nabii tubu, wewe pasta tubu, wewe mchungaji, wewe mtume ulioitwa kwa jina la Bwana. Tumekuwa watu wa kujichanganya katika nyumba ya Bwana, tukihitaji sifa, tukihitaji jina kubwa, tukihitaji kuonekana. Tuko na washirika wengi. Mpendwa, tuache hivyo. Kuwa na wawili lakini unampendeza Mungu. Kuwa na washirika watatu lakini unampendeza Mungu. Tuwapeleke Ezekieli. Twende Ezekieli pamoja. Tutarudi katika kitabu chetu. Ezekieli anatuambia aje? 8:11-12. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 11:12. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Safani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona mnayotenda? Umeyaona mnayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu? Maana usema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Wanatenda uovu, kila mtu anaenda kwa nyumba yake, ameweka mazingaumbwe, ameweka sarakasi zake mahali pale, ili kesho akatende miujiza mingi kanisani, ili katika kanisa akatende mambo, ili isemekane ni Mungu, ili ikasemekane ni mambo ya haki. Ndio mwana anasema, wanasema ni haki, bali si ya haki. Wachungaji, watu wa Mungu, tumeitanishwa na jina la Mungu, tumekuwa wana wa taifa la Mungu, lakini sasa tunasema Mungu haoni yale tunayotenda. Tunasema Mungu haoni. Tunakana vinyago vyetu, tunakana mambo ya uchawi.
Maana husema Bwana ataona. Bwana ameiacha nchi. Mungu anaona vizuri. Mungu anaona ulimwengu mzima. Mungu hajaacha mahali popote. Mpendwa, yale unatenda, watu wa Mungu, yale mnatenda, mkiona ni kana kwamba Mungu haoni, Mungu anayatazama na Mungu anatuonya kama watumishi wake. Munaweka vinyango kanisani, munaweka vinyango katika manyumba zenu, na asubuhi mnaenda kanisani. Kwa nini mnamchafua Mungu? Munaenda kwa waganga usiku, munaenda kwa wachawi usiku, na asubuhi muko kanisani. Why are you doing this, servants of God? Kwa nini mnafanya haya? Mungu ana hasira na watu kama hao, watumishi kama hao. Mungu ana hasira na wao. Wacha nikuambie, adhabu yako itakuwa mara mbili. Haleluya. Nawapeleka Methali, alafu turudi kwetu. Mungu ana hasira na watu kama hao, watu wale ambao wamejichanganya, wanatenda mambo kwa ajili, wanataka kupata yani pesa tu ya dunia. Unataka kupata wafuasi wakupatie sadaka na fungu la kumi, wakupatie pesa, yani utajirike kwa mali zao, kwa kuendea kinyume jina la Bwana, kwa kutaka uonekane unatenda miujiza mingi, kwa kutaka kuonekana unatenda maajabu. Mungu ana hasira na watu kama hao. Methali 4 mstari ule wa 19 nitasoma. Njia ya waovu ni kama giza. Njia ya waovu ni kama giza. Hiyo ni Biblia inasema. Mpendwa, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe umejiita mtume, umejiita jina kubwa, umejiita jina la nguvu, bishop, majina makubwa makubwa mazuri mazuri, yaani unafanya kinyume na the will of God. Let me tell you today, Biblia inasema ya kuwa njia ya waovu ni kama giza. So ile njia unaiendea ni giza kwako. Hawajui ni kitu gani kiwakwazacho, kwa maana utapata unaambiwa ukweli unakwazika, unapata neno linakuja unakwazika, kwa maana hujui ni nini kinachokukwacha. Kila jambo kinakukwaza. Nini kinakukwaza? Na wewe ni mtu wa Mungu. Manabii, watu wa Mungu aliyotuita kwa jina lake, tujirekebishe, tusimameni mahali ambapo Mungu ametuita. Washirika wakuje wasikuje, Mungu hawezi kutoa kilicho ndani yako. Mungu hawezi kutoa kilicho ndani yako. Wapendwa, ni wakati wa kusema ukweli. Watu wa Mungu, ni wakati wa kusema ukweli. Tuacheni kujichanganya kama watu wa Mungu, tuacheni usherati kanisani. Pastor analala na washirika. Tuache hiyo kitu. Kuna jinsi madhabahu ya Bwana. Usiku umetoka kulala na mshirika alafu unaenda kwa madhabahu. Hata sio usiku, katika ofisi yako unalala na mshirika na unaenda kuhubiri. What is that? Wapendwa, tuelezeni ukweli. Ni kwa nini pastor usisimame katika madhabahu ukiwa mtakatifu? Halafu ukisimama katika madhabahu unasema hash hash hash, ati upepo unashuka, and you are lying. Utadanganya watu tu wanaokuacha kwa wanaowacha kukuacha. Naye Mungu, mapasta, watumishi wa Mungu, mabishop, watu wakubwa wakubwa, tafadhalini tuacheni hiyo, tuacheni kuchafua madhabahu ya Bwana. Mungu ana uchungu pia na watumishi wake, akiwa na uchungu na wa ulimwengu, pia ana uchungu na manabii, ana uchungu na mapasta, ana uchungu na mabishop, ana uchungu na watu aliowasimamisha kwa jina lake kwa kutenda uhalifu, Ni watakatifu, lakini wataona wanakwaya wanazini, wataona ushers wataona washirika wanazini, lakini wao ndio wameanza. Kanisa lako kama linazini, wewe pastor ulianza. Angalia, jichunguze. Kama kanisa lako lafanya usherati, wewe pastor ulianza, na wakajua kumbe pastor yuko hivyo, na washirika wakaendelea. Angalia kanisa lako ni nini inawaangusha. Kama ni usherati, pastor jiangalie, ulianza na wao wakaendelea. Halafu hapa tunaanza, hebu tusimameni tuanze kutubu. Unatubu alafu usiku unarudi mahali pale. Mungu anasema ardhi haikiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wapendwa, ni wakati tutubu kama wachungaji, tutubu kama manabii, tutubu kama mabishop, tutubu. Tubu kwanza ndio uende kwa washirika waambie watubu. Wengine mnafanya miujiza kwa nguvu za devil worship, mnafanya miujiza na nguvu za mashetani because of the money. What is money? Pesa ni nini kinakufanya umwache muumba wako, Mungu wako aliyokuita? Kumbuka ulianzia wapi katika huduma. Kumbuka ni wapi ulianzia katika huduma, na ukumbuke ulianza na nani. Hukuanza na Mungu. Baada ya kuanza na Mungu, tamaa ikakuingia, tamaa ya fedha, tamaa ya mali ikakuingia, ukaanza kujichanganya. Wapendwa wachungaji, wapendwa watu wa Mungu, ninawaheshimu sana katika jina la Yesu. Ninawaheshimu sana katika jina la Bwana. Ninawaheshimu sana katika jina la Jehova. Ninaomba tusimame katika mstari wa kuomba msamaha. Wacheni tuvae magunia, wacheni tukimbilie majivu, tukalale katika majivu tukiomboleza, ili Mungu aweze kutusamehe. Watumishi wa Mungu, mtu aliyoitwa kwa jina la Mungu, haijalishi uko na jina kubwa namna gani, jina lako haliwezi kuwa kubwa kuliko lake Bwana wetu Yesu Kristo. Jina lako haliwezi kuwa kubwa kuliko la Mungu wetu. Jina lako haliwezi kuwa kubwa kuliko la Mungu wetu. Ni wakati wa kutubu. Watumishi wa Mungu, ni wakati wa kuvaa magunia. Kwanza watumishi wa Kenya, ni wakati wa kuvaa magunia. Ni wakati wa kuomboleza. Ni aje nguvu za giza zinaweza tushinda tukiwa na Mungu? Au devil can overtake us tukiwa na Mungu? Tumemwacha Mungu na kutumikia miungu mingine. Tumemwacha Mungu, lakini tukisimama katika ukweli na kusimama katika usawa, hakuna nguvu za giza zinaweza overtake our lives. Hakuna nguvu za giza zinaweza kudidimiza nchi yetu. Watumishi wa Kenya, ni wakati wa kuvaa magunia, ni wakati wa kuvaa magunia na kulala katika majivu, tukimuita Mungu akasimame kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Tuacheni kujichanganya wapendwa. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Mungu anataka tujue ukweli ili tukaweze kutubu akatusamehe. Lakini tukificha ule ukweli, wapendwa, tutasamehewa. Na huu ndio ukweli. Mapasta, mabishop, walimu, mitume, manabii, this is the truth. Tuangukeni miguuni mwa Bwana na kuomba msamaha. Yaani Kenya inapata unabii kutoka nchi zingine. Kenya inapata unabii from other countries. Yaani watu wa nje wanatuonea, but sisi tuko katika nje hatuwezi kuona. Hiyo ni Backslider. Tumeanguka. Watumishi, wapasta, mabii, tumeanguka. That is the truth. Ni wakati wa kuvaa magunia na kumulilia Mungu wetu ili akaweze kutuponya, ili akaweze kutuokoa bila kujichanganya. Na Mungu ni mwaminifu, anasema yeye ni mwaminifu, atatusamehe na kuponya nchi yetu, atatusamehe na kuokoa nchi yetu, atatusamehe na kusimama nasi. Bwana Yesu asifiwe, kwa maana yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tukaangalie yale tunayotenda kama watumishi wa Mungu, yale tunayofanya kama watumishi wa Mungu, tukaweze kumwambia Mungu, Mungu, we need mercy. Tunaomba rehema, tunaomba huruma zako. Tukamuite Mungu kwa machozi, tukararue mioyo yetu, tukararue mioyo yetu, tukararue mioyo yetu kwa machozi, tukimulilia Mungu wetu, tukaweze kubadilika kama watu wa Mungu, tuweze kubadilika, tukaweze kutenda haki. Hakika wapendwa, mpaka uongo umetushika, hatuwezi kusimama kama watumishi wa Mungu katika nafasi yetu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Nitaendelea na neno letu katika Yeremia 23 mstari ule wa 12 nitasoma. Kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani. Mahali pa nani? Mahali kwa manabii, mahali kwa Walawi, mahali kwa wachungaji, mahali kwa mitume, wale ambao wameitwa kwa jina la Bwana lakini wameenda kinyume. Biblia inasema kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watateremshwa na kuanguka hapo. Kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam, mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Mahali pao kutakuwa ni kama uteleza gizani, kutakuwa kama utelezi gizani. Au ni watu wa Mungu. Mungu hajaongea na mdunia hapa, ameongea na manabii, ameongea na mitume, ameongea na wachungaji, ameongea na watu ambao amewaita kwa jina lake. Watateremshwa na kuanguka hapo, kuanguka hapo, watateremshwa na kuangushwa hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao. Uovu unakuja juu yako wewe unayejiita mtume, wewe unayejiita nabii, wewe unayejiita mchungaji, wewe unayejiita mwalimu, wewe unayejiita majina yote. Kwa nini? Kwa yale unayotenda sirini ukidhani Mungu hakuoni. Yale tunayotenda sirini tukidhani Mungu hatuoni, tuache mara moja. Anatuona, anasema macho yake yako kwa wateule, yako kwa watu wake. Kwa hivyo kama wewe unajiita mtu wa Mungu, jua anaona yale unafanya, kwa maana macho yake yako juu yetu. Tazama ni nini unafanya mpendwa, ukabadilike, kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam, mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Kwa hivyo wapendwa, watu wa Mungu, ninawasihi hata hapa wana Eyes of God, there is people of God, oh, there is people of God. Watch out, what are you doing? Unafanya nini sirini? Unafanya nini? Mimi siwajui. Unafanya nini? Ukijiita mtu wa Mungu, ukijiita mteule wa Bwana, ukijiita mtumishi wa Bwana, what are you doing in the secret? Tukisema Mungu hatuoni, wengine tunabahatisha. Mbona waovu pia wanafanyanga na wanabarikiwa? Now you want to do it ukidhani uta succeed. You will not succeed though. Mungu anatuangalia kutoka mbinguni. Mungu anatuangalia kutoka mbinguni. Mungu anatuona. Hakuna jambo tunalomficha Mungu. Daudi akasema, hata nijapo enda kujificha kuzimu, mkono wako wa kuume utanitoa, utanishika na